Na leo matatizo hasa kule kwetu Coast, hii mivua iliyoko, utamwona mwanamke hucha nguo yake sichafuke, ameishika amepanda, utamwona mpaka kwenye magoti. Mambo mawili wanawake hukosea kwenye mvua au wakitembea, akitaka kuruka kitu apandishe nguo, aib, mwanamke hafai kuonekana miguu, aib. Au kukinya mvua, ati mwanamke habebi mwavuli, tayari shuga limemgandama ndiani, kukosa haya. Ima kama mwanamke hapigwi na mvua, lakini na mwanamke hatoki na nguo maji maji, keti ndani ya nyumba, usitoke, usitoke, hebu kuwa na haya, au vaa raincoat. Mwanamke uvaa raincoat bwana, mbona mwanamke uvaa shuga? Kwani raincoat na shuga tofauti nini? Kwamba hili uzuilia na mvua. Lakini usiruhusu mke wako atoke bila mwamvuli siku za mivua, na asipandishe nguo. Afadhali akoroge licha kuwa matope, hata kama nchoo. Kuchafuka nguo ni bora kuliko kuchafuka mwili wake, mandhari yake. Tumefahamu ni makosa. Na wewe ukimwona mwanamke sio hey, na angalia angalia guli, mwambie mama, mama, stiri stiri stiri. Lakini wengine wakiona ndo na wao huzidi kushindilia. Mashaallah tabarakallah, la haula, Mungu mkubwa wa kuumba. Hey, haifai, haramu.